Tunaenda kudili na hili swala la awareness, ufahamu wa kwamba Mungu wako ni Mungu yupi, kwa sababu hapa duniani kunayo miungu mingi, na cha ajabu ni kwamba wengi wanaweza kahisi wanamwabudu Mungu wa kweli na kumbe wanaabudu miungu mingine. Kuna watu sasa hivi wako China wanaabudu majoka, wanahisi kwamba ni nani? Ni Mungu. Kuna watu wanaosema ng'ombe ni is a sacred animal, kwa ni kama Mungu. Unaelewa vizuri? Kuna wengine sanamu wanazinamia, wanazibusu wakiamini nini? Ni Mungu. Sasa muulize mwenzako, Mungu wako ni Mungu yupi? Maana ukimjua Mungu wako you will see changes, utaona mabadiliko tu. Ayubu anatuambia wazi, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakapokujia. Kumbe formula ya kuwa na amani ni kumjua Mungu wako. Kanuni ya kupata amani ni kufanyaje? Kumjua Mungu wako. Na ukishamjua Mungu wako, mema automatically yanakufuata. Lapo shahabri alibra andes latuvra. Am I talking to somebody right here? Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. You can have your seat.
Unaweza ukaketi.
Mtu mmoja afungue Biblia yake kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Most of you wanafahamu ile andiko. Most of you know these scriptures,
Wengi mnajua hili andiko,
but I want us to brush through.
lakini nataka tusome kwa haraka haraka.
Yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Somebody read the first verse.
Mtu asome mstari wa kwanza.
Genesis chapter 26.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa kwanza.
Yes.
Ikawa njaa katika nchi, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwako siku za Ibrahimu.
Listen.
Sikiliza,
This is like the second famine
hii ilikuwa ni kama njaa ya pili
to occur on earth.
ambayo ilitokea duniani.
Am I communicating?
Naongea na mtu.
Kulikuwa kuna njaa ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Tunasikilizana vizuri? Ila kuna njaa mpya ikazuka nyakati za Isaka. Ibrahimu hayupo hapo, yupo Isaka mwanae. Ndio katika siku za Isaka, sio siku za baba yake. Tunasikia vizuri? Lakini tunaona njaa inatokea kwa mara ya pili. So, same same enemy alikuwa akipambana na baba yake miaka hiyo, anakuja kupambana na nani? Na Isaka. Anasema ikawa njaa tena katika nchi, mbali na ile nyingine ile ya Ibrahim. Kwa hiyo sio tu kwamba labda hii tofauti, lakini Biblia inatuambia kwamba ilikuwa hii ni kali kuliko ile ya kipindi gani cha Ibrahimu. Continue reading.
Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari.
Isaka akamwendea Abimeleki. Tunasikiliza vizuri? Mfalme wa Filisti.
Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, nchi nitakayokuambia.
Ndio. Anasema nini?
Usishuke kwenda Misri, nchi nitakayokuambia.
Mungu anapokuambia usiende kushoto, maana yake nini? Amekuona unaenda wapi? Kushoto. Na watu wengi wanaenda wapi? Kushoto, kujiokoa. Lakini anasema kwamba usishuke kwenda Misri, bali ubaki katika nchi nitakayokuambia. Licha ya kwamba kuna njaa na nini, Mungu anamwambia puuza hizo njaa. Licha ya kwamba pengine unahisi kwamba mambo hayaendi katika hiyo nchi, lakini Bwana anakuambia puuza huko kutokwenda kwa mambo, baki katika nchi ninayokuambia mimi.
Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote.
Listen carefully.
Kwa makini,
Mungu alipomwambia you shall not go down into Egypt,
hautaenda katika nchi ya Misri.
dwell in the land which I shall tell thee of.
Kaa katika nchi ambayo nitakuambia.
Mungu anamwambia sojourn in this land.
Baki katika hii nchi,
Hata kama unaonekana kama mgeni, baki hapa. Ila kuna kitu cha msingi alimwambia, I will be with you.
nitakuwa pamoja na wewe.
Kitu cha muhimu ambacho Bwana alimwambia Isaka ni kwamba nitakuwa pamoja Nawe. Kwa hiyo kinachomata sio nchi ipi unaishi ama mkoa upi unaishi, bali kinachomata ni Mungu kuwa pamoja nawe. Am I communicating?
Naongea na mtu.
Am I communicating? Hapa yupo kwenye nchi ya ugenini, ila Bwana anamwambia kaa hapo hapo kama mgeni, maana nitakuwa pamoja nawe. Tafsiri yake ni kwamba Mungu akiwa pamoja nawe, haijalishi wewe mgeni ama ni mzao, utabarikiwa hapo hapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijui kama kuna mtu mmoja ananisikia mahali hapa. Sijui kama kuna mtu ananisikia mahali hapa. Somebody anisaidie kuhamisha hii meza. Naomba urudie mstari wa 3, kila mwenye sikio na asikie.
Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote.
Kwa hiyo kumbe sasa usipokuwa pamoja na Mungu, nani atakaye kubariki sasa? Anamwambia nitakuwa pamoja nawe, na licha kuwa pamoja nawe nitakachokifanya ni kukubariki. Kwa maana nyingine angeenda kule ambapo wengine wanaenda, asingekuwa pamoja naye na asingembariki. Jiulize ni kwenye njia zipi unazopita ambapo unajua kabisa Mungu hayuko pamoja nawe. Kuna shughuli ngapi unazifanya and you can see for sure
Na unaona hakika
Mungu hayuko pamoja nawe. Jifunze kusikia sauti ya Mungu inasema uende wapi. Jifunze kusikia sauti ya Mungu inapokuelekeza fanya hichi. Tunasikilizana vizuri? Kwa maana garantii ya Mungu kuwa pamoja nawe ni garantii ya kubarikiwa. Anaposema nitakuwa pamoja nawe, maana yake nini? Atakubariki pia. Sehemu ambapo wengine wanaona maisha yani hayawezi kabisa kwenda, pale pale Mungu anakubariki na utafanikiwa. Amini ninachokwambia, huko sio Mogadishu Somalia, huko sio wapi wapi Yemen, popote unapopajua. Wengi wanafahamu wapi panaitwa kuna sehemu moja ambapo pako ovyo sana sasa hivi. Gaza, si ndio? Gaza na Palestine. Hizo sehemu zote ukienda sasa hivi kuna watu na magari, kuna watu na magorofa, kuna watu na maisha mazuri tu. Unajiuliza vipi? Kwani changamoto zile zile eneo mbona haziwakuti hawa? So it is possible Mungu kufanikisha sehemu ambapo ni impossible kufanikiwa. Kwa sababu yeye ni Mungu anayefanya vitu visivyowezekana viwe possible. Tunasikilizana vizuri?
viwezekane.
He is a God who can make the impossible become possible.
Ni Mungu ambaye anaweza kufanya visivyowezekana viwezekane.
Umejaribu mara zote kwa uwezo wako, mbona it is impossible to succeed.
Umeona haiwezekani kufanikiwa, lakini kama Mungu yuko pamoja na wewe, hiyo kazi ambayo ni ngumu, hicho kitu ambacho ni kigumu hakiwezekani, hiyo mpango ambao unaonekana hauwezekani, inawezekana kwa Bwana,
But if God is with you, that impossible task, that impossible thing, impossible goal or plan, it is possible with God. For everything shall be possible with God.
kwa kuwa kila kitu kinawezekana kwa Bwana.
It is written in the book of Luke chapter 1 verse 37.
Imeandikwa kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37.
For with God,
Kwa katika Bwana
nothing shall be impossible.
hakuna kinachoshindikana.
For with God, nothing shall be impossible.
Katika Bwana hakuna ambacho hakiwezekani.
What does it mean? It means this way.
Inamaanisha nini? Inamaanisha hivi,
With God,
pamoja na Mungu kila kitu, kila kitu kinawezekana.
everything, everything is possible. Even to fly, it is possible.
Hata kupaa inawezekana.
Even to disappear and appear somewhere else, it is possible.
Hata kupotea na kutokea sehemu nyingine inawezekana.
To be healed of incurable diseases, it is possible.
Kupona na magonjwa ambayo hayatibiki inawezekana.
To be out of trouble is possible.
Kutoka kwenye matatizo inawezekana.
To come out of captivity is possible.
Kutoka kwenye utumwa pia inawezekana.
To rise from the dead is possible.
Kutoka kwenye mauti pia inawezekana.
If you're with God.
Kama upo na Mungu.
If you're with God, nothing
Kama upo na Mungu, hakuna
shall be impossible with you.
kisichowezekana kwake.
Nothing shall be impossible with you.
Hakuna kitakachoshindikana kwako.
The enemy benefits himself.
Adui anafaidika,
He benefits himself. He satisfies himself. He takes advantage of your ignorance.
anajinufaisha, anaichukulia faida kutokujua kwako au upumbavu wako.
He's taking advantage of your lack of knowledge.
Anachukulia faida kwa wewe kukosa maarifa.
For him
Kwa yeye
To glorify himself.
Kujipa utukufu.
He's taking advantage of your ignorance to molest your destiny.
Anachukua faida ya wewe kutokujua kuharibu hatima yako.
To molest your destiny. Kuilawiti kabisa hatima yako. Anaiharibu haribu upside down.
Juu chini.
It is not normal.
Sio kawaida.
You study and the results are not good.
Unasoma alafu matokeo sio mazuri.
You plant
Unapanda
and your harvest is not equivalent to what you have suffered for.
na mavuno yako hayaendani na pale na vile ambavyo uliteseka.
It is not normal to suffer the same same thing the forefathers suffered for.
Sio kawaida kuteseka kitu kile kile ambacho mababu zako waliteseka kwa hilo.
You weren't born sick,
Au kuumbwa au kuzaliwa ukiwa mgonjwa.
but it is sad.
Lakini inahuzunisha
Some of the healthy kids
baadhi ya watoto ambao wana afya,
who are healthy way before,
ambao walikuwa na afya kabla,
walizaliwa na kilo za kutosha. It is very sad to find them
ni huzuni sana kuwakuta
rotting in hospitals,
wanaozea hospitalini
laying on hospital beds.
wakiwa wamelala kwenye vitanda mahospitalini,
They can't help themselves.
hawawezi kujisaidia.
Somebody has to take care of them.
Mtu inabidi awasaidie kufanya kila kitu.
You don't know how painful that is.
Hujui ni maumivu makubwa kiasi gani.
How many of you washawahi kuvunjika mguu?
Wangapi wenu?
How many of you?
Wangapi?
Wakawa hawezi kutembea mwenyewe wakati huo? Eh? Mister, can you stand?
Unaweza ukasimama
Share with us, how was the experience
utushirikishe hiyo hali ilikuwaje
after looking at yourself and you see like, I cannot walk right?
baada ya kujitazama na kuona sasa huwezi kutembea.
How was the life? Just
Maisha yalikuwaje?
was it good as this way?
Yalikuwa mazuri kama haya?
Yes. How was it?
Yalikuwaje?
Very bad. Even the people you love,
Hata watu unaowapenda
you'll be mad at them. You'll be angry at them.
utakuwa una hasira nao.
You'll tell them, I need water.
Utawaambia nahitaji maji,
But they will bring it whenever they want.
lakini wataleta pale wanapotaka wao, sio kwa wakati ambao umetaka wewe.
Not at your own time. Am I lying?
Nadanganya?
It is very true.
Ni kweli kabisa.
It can be your daughter, it can be your son, it can be your wife, it can be your husband, whoever.
Inawezekana akawa ni binti yako, ni mtoto wako, ni mume, ni mke, yoyote yule.
People have their own business.
Watu wana mambo yao ya kufanya, watu wana vitu vyao.
People have their own issues. When you are sick in that manner, life is very bad.
Unapokuwa unaumwa kwa namna hiyo, maisha ni mabaya sana.
You are there, you can't help yourself.
Uko pale hauwezi kujisaidia mwenyewe, huwezi kwenda kuchukua maji.
You can't pick water. Water can be in the house.
Maji yanaweza kawa yapo ndani na wewe bado upo kwenye nyumba hiyo hiyo, milango haijafungwa, lakini huwezi kuifikia.
And you are also in the same, same house. The doors are not locked, but you cannot reach it. You cannot do things by your own.
Huwezi kufanya vitu mwenyewe.
What you need might be just maybe 10 feet away.
Unachokihitaji inaweza ikawa tu ni kama mita fiti 10 mbele,
10 meters, 20 meters.
kama mita 10, mita 20, mahali ambako ungeweza kufika kwa kutembea na kuchukua unachohitaji na kununua chochote ambacho unahitaji,
Somewhere you could walk into and take whatever you need and buy whatever you need. But sadly, you cannot go.
lakini ghafla huwezi kwenda.
Why?
Kwa nini?
Because you have been hospitalized.
Kwa sababu umelazwa hospitalini,
Because you are sick in bed.
kwa sababu unaumwa, upo kitandani,
Or you are walking on a wheelchair.
au unatembea kwenye kitanda, kwenye wheelchair.
Kiti kile cha walemavu kile unatembeza. Somebody has to move you.
Mtu anabidi akusukume.
It is very bad to be that dependent.
Ni mbaya sana kutegemea mtu kiasi hicho.
Am I communicating?
Naongea na mtu.
That's why when Jesus was speaking,
Ndio maana Yesu alipokuwa akizungumza alisema waponyeni wagonjwa,
he said, heal the sick. Because he couldn't handle
kwa sababu hakuweza kuhimili
seeing them moving that way,
kuona wakiwa katika hali hiyo,
seeing them living that way.
kuwaona wakiishi namna hiyo.
God is not pleased in your suffering.
Mungu afurahii kuteseka kwako.
Am I communicating?
Naongea na mtu.
He doesn't enjoy your pain.
Hafurahii maumivu yako, hafurahii machozi yako,
He doesn't enjoy your tears. He's not pleased when you're suffering.
hafurahishwi na unavyoteseka.
Or else he could have left you helpless.
La sivyo angekuacha bila msaada.
When he was living, when he was about to go to heaven,
Alipokuwa akiishi, alipokuwa akaribia kwenda mbinguni,
he said, I cannot leave you alone.
akasema sitaweza kuacha peke yenu.
He said that out of pity,
Aliyosema hivyo kwa sababu ya huruma, kwa sababu ya huruma.
out of mercy. No prophet who prophesied that you will be given the Holy Ghost
Hakuna nabii ambaye aliwahi kutoa unabii kwamba atatoa Roho Mtakatifu.
No.
Hamna.
It was out of God's mercy.
Ilikuwa tu ni nje ya huruma za Mungu.
He said, I don't leave you.
Alisema,
I won't leave you alone.
sitawaacha peke yenu.
I'm giving you a helper.
Ninawapa msaidizi.
I'm giving you a comforter.
Ninawapa msaidizi kwa sababu peke yenu hamtaweza.
Because by your own you cannot make it. By your own you can't make it.
Mwenyewe hautaweza.
Pain can kill you.
Maumivu yanaweza kukuua.
Sorrow can kill you.
Huzuni inaweza kukuua.
Bad news, sad news can kill you.
Habari mbaya zinaweza kukuua.
You can be discouraged.
Unaweza ukawa umeumizwa moyo na ukasema
And he said, I'm giving you a helper.
ninakupa msaidizi.
Not that he didn't see the doctors there.
Sio kwamba hakuona madaktari pale,
Not that he didn't see the professionals, the experts.
sio kwamba alikuwa ameona wale watu ambao wana vipawa au wana uwezo wa kujua vitu,
Experts, professionals.
watu ambao wamekubua kwenye vitu, wana uelewa wa vitu.
Not that he didn't see the well-learned people,
Sio kwamba hakuwaona wale watu ambao walikuwa wana maarifa na wasomi,
educated people.
watu waliosoma.
He saw them, but he didn't see anybody
Aliwaona, lakini hakuona yoyote
who can help them, who can help us.
ambaye anaweza kuwasaidia, ambaye anaweza kutusaidia.
Do you think he didn't see your friends?
Unadhani hakuona marafiki zako?
He saw them.
Amewaona.
Do you think he didn't see some of you have mothers and fathers?
Unadhani hakuona baadhi yenu mna baba na mama, wengine mna kaka na dada, wengine mna watoto.
Some of you have brothers and sisters. Some of you have children. He saw that.
Aliona hivyo,
But he said, this one cannot help you.
lakini akasema huyu hawezi kukusaidia, hawa hawezi kukusaidia, kukutia moyo.
These ones cannot comfort you. I give you my spirit.
Ninakupa roho yangu.
It is called the Spirit of Truth.
Inaitwa roho ya kweli,
It is called the Holy Ghost, who is here with us in this service and is about to do something in your life that will cause a shift in every aspect of your life.
inaitwa Roho Mtakatifu ambaye yuko hapa na sisi kwenye hii ibada na yuko tayari kufanya kitu kwenye maisha yako, kwamba itakwenda kubadilika kwenye kila eneo la maisha yako.
Everything that is not working well, today I command it to arise right now.
Kila kitu ambacho hakifanyi kazi, ninakiamuru kiinuke sasa.
I command it to arise and shine in Jesus' mighty name.
Ninakiamuru kiinuke na kung'aa kwa jina la Yesu, kwa sababu tuna hiyo roho sasa hivi.
Because we have that spirit right now. We are not alone.
Hatuko peke yetu, hatuko peke yetu, na hatutakaa tu peke yetu.
We are not alone. And we will never be alone. No matter what happens.
Haijalishi nini kitatokea, haijalishi nini kitatokea, ninachagua kusimama na Mungu kwa sababu ameamua kukaa na mimi.
No matter what happens. I choose to stay with God because He has chosen to stay with me. He could have left me for dead.
Angeniacha nife,
He could have gone to heaven and abandoned us.
angeenda mbinguni na kututelekeza, kwa sababu yeye ni muumbaji.
Because He's a creator. He can create another world
Anaweza akaumba dunia nzima nyingine
with you excluded.
na wewe ukiwa haupo huko, lakini akachagua akasema, wanangu, mwanangu, watoto wangu, siwezi kukuacha peke yenu, hamko peke yenu, sitawaacha, nitakuwa pamoja na nyinyi mpaka mwisho, mpaka mwisho, kukufufua na kukupa uzima wa milele, kukubariki wewe, kukupa furaha
But He chose instead. He said, my son, my daughter, my children, I cannot leave you alone. You are not alone. I will never forsake you. I will be with you until the day, until the end, to resurrect you and to give you everlasting life, to bless you abundantly, to give you joy, and to satisfy your desires.
na kukusaidia kufurahia haja zako zote.
So Jesus is with us.
Kwa hiyo Yesu yuko pamoja na sisi.
You are not seated alone where you are seated.
Haujakaa peke yako hapo ulipoketi.
You didn't come here alone.
Haujakuja hapa mwenyewe.
There is somebody with you whom you cannot see by your physical eyes, but he is there.
Kuna mtu yuko pamoja na wewe ambaye huwezi kumuona kwa macho yako ya nyama, lakini yuko hapa.
You can see him by faith.
Unaweza ukamuona kwa imani.
He can heal you by faith.
Anaweza akakuponya kwa imani.
He can guide you by faith.
Anaweza akakuongoza kwa imani.
He can help you by faith.
Anaweza akakusaidia kwa imani, akakuinua kwa imani, atakupigania kwa imani yako na utashinda.
He can lift you by faith. He will fight for you by your faith, and you shall overcome. That's why I say, who is your God?
Ndio maana nimesema Mungu wako ni nani?
My God is the Lord who is with me.
Mungu wangu ni Mungu ambaye yuko pamoja na mimi.
His kingdom dwells in me.
Ufalme wake unakaa ndani yangu.
He didn't leave me to suffer.
Hakuniacha niteseke.
Whenever I see suffering,
Ninapoona wakati wote ninapoona mateso,
whenever I see trouble, I am not shaken in my heart.
ninapoona shida, sitingisiki kwenye moyo wangu.
Why? I know I am not alone.
Kwa nini? Kwa sababu najua siko peke yangu.
He reminded me today.
Amenikumbusha leo akasema,
He said, recently you have gone through a lot.
siku hizi karibuni umepitia mambo mengi sana.
Not only me.
Sio mimi peke yangu.
In fact, it's like more than this country. A lot of people wept for what happened.
Sio mimi peke yangu, ni watu wengi katika nchi walilia sana.
A lot of people wept.
Watu wote karibia wote walilia,
Even outside.
hata nje.
Then I thought, why?
Alafu nikawaza, kwa nini?
Why are you silent, God?
Kwa nini Mungu upo kimya?
But today he reminded me, remember the promise I made
Lakini leo akanikumbusha, kumbuka ahadi niliyoitoa,
The promise I gave you, that I'm always with you.
Ahadi niliyokupa kwamba niko na wewe siku zote, kukiwa na ukame, kukiwa na vita, kukiwa kuna chochote, hata damu, nitakuwa na wewe, niko na wewe, nipo upande wako.
Whether there is famine, whether there is war, where there is anything, even plagues, I will be with you. I am with you. I am by your side. Stay with me so long as I'm staying with you.
Kaa na mimi kama ninavyokaa na wewe.
Become a good shepherd.
Kuwa mchungaji mwema, sio mtu wa mshahara.
Not the man of salary. The man of salary doesn't care about the sheep.
Mtu wa mshahara hajali kuhusu kondoo wake.
God said, stick with my sheep.
Mungu akasema, kaa na kondoo wangu.
No matter what happens, no matter the storm, be ready for everything, because I left my glory for you.
Haijalishi nini kitatokea, haijalishi kuna dhoruba kiasi, kuwa tayari. Kwa hiyo kila kitu, kwa sababu nimeacha utukufu wangu kwa ajili yako,
I gave my spirit for you.
nimetoa roho yangu kwako,
You should keep my sheep.
lazima uweke kondoo wangu.
God said, don't become a man of salary.
Mungu alisema, usiwe mtu wa mshahara.
I've made you a prophet, and I've made you a shepherd of my people.
Nimekufanya nabii na nimekufanya mchungaji wa watu wangu.
Be strong.
Kuwa jasiri, kuwa na ujasiri.
Be courageous. Am I communicating?
Naongea na mtu.
Be of good spirit.
Kuwa na roho njema.
Do you understand?
Unaelewa?
Be very cheerful.
Uwe na furaha,
Don't feel sad.
usiwe na huzuni.
Why?
Kwa nini?
Because the Comforter
Kwa sababu msaidizi yuko na wewe.
is with you. Be the first one to believe
Kuwa wa kwanza kuamini na wa mwisho
and the last one to doubt.
kuwa na mashaka.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu.
The last thing that you need,
Kitu cha mwisho ambacho unahitaji
for the help of those who don't understand grammar,
kwa ajili ya msaada wa wale ambao hawaelewi sarufi,
sarufi. Tunasikiliza vizuri? Ukiambiwa the last thing you need, maana yake haukihitaji hichi kitu. Do you understand? The last thing that you need
kitu ambacho haukihitaji
is doubt.
ni mashaka,
Is losing hope.
ni kupoteza tumaini.
You don't need that.
Hauhitaji hilo, unahitaji imani,
You need faith. Because that is the infrastructure.
kwa sababu huo ndio muundo, hiyo ndio teknolojia ambayo inaweza ikaweka nguvu ya Mungu kazini.
That is the technology that can put the power of God at work. That is the technology that can make a prophecy come true.
Hiyo ndio teknolojia ambayo inaweza ikafanya unabii utimie.
Faith.
Imani
It can cause answers from a different reality.
inaweza ikasababisha majibu kutoka kwenye uhalisia ambao ni mgumu sana, kutoka kwenye upeo mwingine, kutoka mbinguni.
From a different realm. From heaven. When you see your help is nowhere close to you,
Unapoona msaada wako hauonekani karibu na wewe,
don't look.
usitizame,
Don't look for it maybe in another town.
usitafute katika mji mwingine.
No, no, no. Maybe it is coming from heaven.
Hapana, labda inatokea mbinguni.
Focus on Jesus Christ.
Mtizame Yesu Kristo, anaweza akaleta chochote ambacho unahitaji, anaweza kutoa.
He can deliver whatever you need. He can provide. I remember when you made a decision.
Nakumbuka tulipofanya maamuzi, kumbuka ulipofanya uamuzi kumfuata
Remember when you made a decision to follow Christ, to follow Jesus.
Yesu,
It is because he is wonderful.
kwa sababu yeye ni mzuri
And it was because he is able.
na kwa sababu anaweza.
When did he start becoming weak?
Alianza wapi kuanza kuwa dhaifu?
When did he start losing?
Alianza wapi kukosa?
He will never lose.
Hawezi kupoteza, hawezi kufanya kosa,
He can never make a mistake. He can never be weak.
hawezi akawa dhaifu.
He is stronger and stronger than you can imagine.
Yeye ni mwenye nguvu kuliko wewe unavyofikiri.
He is stronger and mighty
Yeye ni mwenye nguvu na mkuu
than you can imagine.
kuliko unavyofikiri.
Am I talking to somebody here?
Naongea na mtu hapa.
Am I talking to somebody here?
Naongea na mtu hapa.
His name is Jehovah.
Jina lake ni Yehova.
His name is Jehovah.
Jina lake ni Yehova.
The one who breaks iron.
Yeyote yeye anayevunja vyuma, mabao ya chuma.
He can break iron.
Anaweza kuvunja vyuma.
You know, iron is cut. You cannot break it easily.
Unajua chuma huwezi ukivunja kiurahisi.
You cut it.
Unakikata.
Is it?
Si ndio?
But God can break iron.
Lakini Mungu anaweza kuvunja chuma.
If an angel, one angel,
Kama malaika mmoja
could break the fetters of iron,
alikuwa anaweza kuvunja vyuma.
am I talking to somebody?
Naongea na mtu.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu.
If an angel could break iron, what about this God?
Kama malaika aliweza kuvunja vyuma, vipi kuhusu huyu Mungu?
He can do more, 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 more than you can imagine.
Anaweza akafanya zaidi zaidi na unavyofikiria, zaidi ya unavyofikiri.
More than you can think of. I'm talking about your God, the one you followed here.
Naongea kuhusu Mungu wangu ambaye umemfuata hapa, aliyekuambia uje katika hii ibada.
The one who told you to come and attend this service. Am I talking to somebody?
Naongea na mtu hapa, ana nguvu, anaweza kukuokoa, anaweza akabadilisha maisha yako kwa usiku mmoja.
He is powerful. He can save you. He can change your life overnight. Overnight.
Usiku mmoja.
Do not be shaken.
Usitingishwe, usiwe na mashaka, usihofu.
Do not be troubled. I know some of you have sick fellows. Some of you have sick fellows.
Najua baadhi yenu mna watu ambao ni wagonjwa.
Move with faith.
Nenda kwa imani,
Have faith in the God you serve.
uwe na imani kwa Mungu unayemtumikia.
Be sure that He's with you.
Uwe na uhakika kwamba yuko pamoja na wewe.
Believe it.
Amini hilo.
Go and find that sick person.
Nenda kamtafuta huyo mgonjwa, sio kumshauri, sio kumtia moyo, kwa sababu sio mtu wa kutia mtu moyo, sio mtu wa kumtia mtu moyo,
Not to advise her, not to comfort her, because you are not a comforter. You are not a comforter. No, wewe sio mtiaji moyo, wewe sio mfariji. You are not a comforter.
wala sio mfariji, ni Roho Mtakatifu.
It is the Holy Spirit. So go there
Kwa hiyo nenda pale na umwambie au mwambie
and tell her or tell him, it is well with you. It is well with you.
ni umepona.
From now, from this second, it is well with you.
Kuanzia hii dakika umepona.
Amen.
Amina.
When you believe and you're sure of what you have said, it happens.
Utakapoamini na kujua unachokifanya inatokea.
Don't say, she already prayed, he already prayed, oh, they prayed.
Usiseme kwamba alishaomba, walishaomba, waliomba.
No, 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 no. There is your time.
Kuna wakati wako.
Do it.
Fanya.
Do it.
Fanya.
God can use you.
Mungu anaweza kukutumia na utashangazwa.
And you'll be shocked. You'll be shocked to see how wonderful
Utashangazwa kuona jinsi gani ninastaajabisha
to walk with God. How wonderful it is.
kutembea na Mungu, jinsi gani ni kitu chema.
So our God
Kwa hiyo Mungu wetu
will never forsake us.
hawezi kutuacha.
And he said he left us with a name.
Na alisema alituacha sisi na jina Yesu, jina
Jesus. The name higher than any other name.
kubwa au kuu kuliko jina lolote,
Higher than any authority.
lipo juu kuliko mamlaka yoyote.
Am I communicating?
Naongea na mtu,
All power belongs to Jesus.
nguvu zote zipo kwa Yesu.
Anybody can bow.
Kila mtu anaweza kupiga goti.
The name of Jesus will not bow.
Jina la Yesu halitaweza kusujudu.
It causes people to bow.
Linafanya watu wainame na kusujudu.
When somebody hasn't bowed
Mtu ambaye hajasujudu na kuinama
and come out of arrogance,
na kuja kwa kiburi,
that somebody, that person who has refused to bow,
huyo mtu ambaye amegoma kusujudu, utakapolihusisha jina Yesu, mtu huyo huyo atapiga goti na kusujudu, atainama na kusujudu, atasujudu.
when you involve the name Jesus, that same person bow, will bow, will bow. When Joseph had a vision,
Yusufu alipopata maono, Yusufu alipokuwa na maono,
even his father refused to bow to the vision
hata baba yake alikataa kusujudia yale maono,
because they thought it was his own thoughts, his own ambition to become ruler among his men.
kwa sababu alidhani ilikuwa ni mawazo yake, ilikuwa ni matamanio yake au kuwa kiongozi kati yao.
They thought it is just that maybe he is obsessed with authority, with greatness.
Walidhani tu alikuwa tu ni mtu ambaye anapenda sana mamlaka na ukuu.
They didn't know that God was involved.
Hawakujua kwamba Mungu alikuwa amehusika.
The name Jehovah, the name Yahweh,
Jina Yehova, jina Yahweh,
the name Jesus was involved.
jina Yesu lilikuwa limehusika.
At the right time, at an appointed time, it came to pass.
Kwa wakati sahihi, kwa wakati sahihi kamilifu ikatokea.
Not only the father, not only the father,
Sio tu baba yake, sio baba tu,
but also his brethren, his brothers,
lakini pia kaka zake
they bowed
walisujudu kwake
to get food, to get something to survive, to get something to live on.
kupata chakula, kupata kitu cha kuweza kuishi, kupata kitu cha kuweza kuwasaidia kuendelea kuishi, kwa sababu Mungu alikuwa na Yusufu.
Because God was with Joseph. Am I communicating?
Naongea na mtu hapa,
He could kill them on the spot
angeweza kuwaua pale pale kwa sababu alikuwa na mamlaka.
because he had authority. He could put them in jail forever
Angeweka jela milele
Because he had authority.
Kwa sababu alikuwa na mamlaka.
So they were bowing.
Kwa hiyo walikuwa wanamsujudia.
Even if when they wouldn't even decide, even if they don't agree,
Hata kama hawakubali, watasujudu.
they will bow when God is involved with your life.
Mungu anapokuwa amehusishwa kwenye maisha yako.
Am I clear?
Nipo sawa sawa?
Am I clear?
Umenielewa?
Am I talking to somebody here?
Naongea na mtu hapa.
Am I talking to somebody here?
Naongea na mtu hapa.
Some people are talking as if the one who dwells in them is Satan.
Kuna watu wanaongea kama vile anayekaa ndani yao ni Ibilisi.
Is it Jezebel in you or Jesus?
Ni Yezebeli ndani yako au Yesu ndani yako?
Eti umembeba Jezebel ama Yesu? Maana zote sasa. Bwana Yesu apewe sifa sana. God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
Even now he can do something upon your life.
Hata sasa hivi anaweza kufanya jambo kwenye maisha yako, kwa sababu yeye bado ni Yehova.
Because he's still Jehovah. Somebody read the book of Exodus chapter 5.
Mtu asome kitabu cha Kutoka sura ya 5,
Because we have to continue in the matters of altar.
kwa sababu inabidi tuendelee kwenye mambo ya madhabahu.
We must destroy altars.
Lazima tuharibu madhabahu.
So long as you see your enemy standing,
Kadri unavyozidi kumuona adui yako amesimama,
their altars are still standing as well.
kuna madhabahu bado zimesimama pia.
If the altar is broken completely,
Kama madhabahu imevunjwa kabisa,
you will no longer see the Egyptians.
hautawaona tena Wamisri.
Am I communicating?
Naongea na mtu,
When the altars are already,
madhabahu
they're already swallowed,
zinapokuwa tayari zimemezwa,
you will not see the Egyptians.
hautawaona Wamisri.
If they already sunk in the deep sea,
Wameshamezwa na bahari.
if they already sunk, if they already sunk, you can no longer see the Egyptians.
Kama wameshazama, hauwezi tena kuwaona Wamisri.
Do you realize when Moses and the Israelites were crossing the ocean,
Unatambua kwamba wakati Musa na wana wa Israeli walipokuwa wakivuka bahari ya Shamu,
when they crossed to the other side,
walipovuka upande wa pili,
do you know that Pharaoh had these people called magicians?
unajua Farao alikuwa na hao watu walikuwa ni wachawi.
They were present wherever Pharaoh was.
Walikuwa wakati wowote ambako mahali Farao alikuwepo, alipokuwa akiwahitaji,
Whenever he needed them. Because he relied in the magicians.
kwa sababu aliwategemea wale wachawi,
He relied upon them, upon the witchcraft.
aliutegemea uchawi wao.
When Moses brought a rod which became a snake,
Musa alipoleta fimbo ikawa nyoka,
he relied on the magicians.
naye akawategemea wale wachawi wake, akawaita, akawaambia, njooni hapa, mtazame huyu kijana anachekesha,
He called the magicians. He told them, come here. Look at this funny boy. Crooked boy.
kijana aliyeshindikana, mtizame
Look at him. He's coming here with some funny tricks.
anakuja hapa
Funny tricks.
anakuja hapa na michezo vyake vya mazingaumbwe.
Magic tricks. Mazingaumbwe. So he took a rod.
Kwa hiyo akachukua fimbo na akafikiri kwamba Farao mkuu
And he thought that the great Pharaoh will bow because of a simple miracle
atasujudu kwa sababu ya muujiza mdogo
of a rod to become a snake.
wa fimbo kuwa nyoka.
You know, you might take it lightly when you read it.
Unajua unaweza ukaichukulia kawaida unaposoma,
But just imagine, I'm here preaching for you.
lakini hebu fikiri, niko hapa na kuhubiria miaka baada ya miaka, una mambo yako,
Years after years. You have your own issues. Some people, or okay, many people are delivered.
watu wengi wamewekwa huru,
Some are still on the process.
watu wengine bado wanaendelea kuwekwa huru.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu, alafu fikiri mtu anakuja hapa, alafu anasema wewe sio mtu wa Mungu wa Mungu.
And imagine somebody comes here and he says, no, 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 you are not a true man of God. Let me show your people what my God can do.
Acha nionyeshe watu wako Mungu wangu anaweza akafanya nini.
Then he takes a rod, he put it down, and you see it turning into a snake.
Alafu anachukua fimbo anaiweka chini, alafu unaona inakuwa nyoka.
Won't you believe?
Hautaamini.
Eh? You say, hey, this is serious.
Usema hii kweli,
Na hapo kijana wewe unaweza kukimbia huko unasema Jesus. Akiambia wewe, from today,
kuanzia
from today, you will be so and so and so.
leo utakuwa 1 2 3.
You will accept very quickly.
Utakubali haraka sana.
Nikwambia, no, no, it's not God. You won't listen.
Nikikwambia hapana, hiyo sio kweli, hautakusikiliza.
Do you understand?
Unaelewa?
So mwenye mdogo huo. Am I communicating?
Naongea na mtu.
I remember, no, no, no.
Chukua mawe, mpige huyu mtumishi anajiita Prophet Davis until he's dead. Amini ninachowaambia. Kama umeona vile ile muujiza, akiwaambia la sivyo wote tunakuwa tumbili. Yaani sio ambaye atanipiga jiwe ni nani? Hallelujah, hallelujah. Lakini for sure hawa dada wote watanipiga mawe. Labda tutaangalia hapo wenye roho ngumu ngumu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. So a great miracle like that.
Kwa hiyo muujiza mkubwa kama huo, lakini Farao
But Pharaoh, he had somewhere
akawa na mahali
where he thought power is available.
ambapo alidhani nguvu ipo,
And they bowed to him.
alafu anamsujudia.
He told the magicians, come here,
Akawaambia wale wachawi, njooni hapa,
participate in this funny game.
njoo mfanye huu mchezo wa kuchekesha,
Put your own rods.
wekeni fimbo zenu zifanye ziwe nyoka.
Cause them to become snakes. Didn't they become?
Kwani hazikuwa nyoka?
Eh? Eh? Zilikuwa nyoka, si ndio? So Pharaoh was confident.
Kwa hiyo Farao alikuwa na ujasiri.
Musa kaja na fimbo moja na nyoka ambaye ikawa nyoka mmoja. Yeye wakaweka fimbo mbili zikawa na nyoka wawili. Am I talking to somebody here?
Naongea na mtu hapa.
He did double.
Mara yake alifanya mara mbili yake, alafu akaendelea
He did double. Then he went on. Depending on the magicians, relying on them, thinking they can save him.
akiwa anaendelea kuwategemea wale wachawi, anadhani wanaweza wakamwokoa,
Because the question that he asked Moses
kwa sababu swali ambalo alimuuliza Musa,
was, who is your God?
nani ni Mungu wako ambaye nimsikilize?
That I should listen to him. I cannot let you go unless there is somebody powerful.
Siwezi kukuacha uende mpaka kuwe kuna mtu mwenye nguvu.
Listen to the voice of God.
Sikiliza sauti ya Bwana.
Whoever that is holding you captive will never let you free out of mercy.
Yoyote yule ambaye amekushikilia hata kuacha uende kwa sababu ya huruma, ni kwa moto ndo atakuacha uende.
It is by fire he will make you free. When he knows your God, he can let you go.
Anapomjua Mungu wako anaweza kukuacha uende.
Pharaoh said it clear.
Farao alisema kabisa, sio kwamba nakuchukia, lakini Mungu wako ni nani?
Not that I hate you, but who is your God? Because I have my own God.
Kwa sababu na mimi nina Mungu wangu.
Who is your God?
Na Mungu wako wewe ni nani?
That I should let you go.
Ambaye ni kwa sababu hiyo ni kuacha uende.
You will remain captive until I see what your God can do.
Utakaa katika utumwa mpaka nione Mungu wako anachoweza kufanya.
This is something that even the witches are saying.
Hichi ni kitu ambacho hata wachawi wanasema
Even in the last days, in these days, in our generation, our enemies are speaking the same thing.
hata siku hizi kwenye kizazi chetu.
Where is your God?
Maadui zetu wanaongea kitu hiko hiko, Mungu wako yuko wapi?
Because you failed.
Kwa sababu umeshindwa, umefeli mitihani yako.
You failed your exams. Where was your God? Where is your God now?
Mungu wako alikuwa yuko wapi? Mungu wako yuko wapi sasa hivi?
Show me your God now.
Nionyeshe Mungu wako sasa.
Your enemies are mocking you.
Maadui zako wanakucheka mpaka utakapoona
Until you see. And until you know your God very well, you will go upon your altar, make a sacrifice, and call upon God.
na mpaka ujue Mungu wako vizuri. Utaenda juu ya madhabahu yao na kutoa sadaka na kumuita Bwana na kusema, Bwana,
And say, God, you are my Lord.
wewe ni Mungu wangu, wewe ni mfalme wangu, wewe ni mfalme wangu, wewe ni mfalme wangu.
Thou art my King. You are my King. You are my King. They say they don't know you.
Walisema hawakujui, wakasema Mungu wangu yuko wapi?
They say, where is my God? Show up, Father, that they may know I'm not an orphan, that I'm not alone.
Jionyeshe Baba, kwamba wajue kwamba mimi sio yatima, kwamba siko peke yangu.
Holy Spirit, show up, that they may know I am not alone.
Roho Mtakatifu, njoo ili wajue siko peke yangu, siko peke yangu, siko peke yangu.
I am not alone. I am not alone. Appear to me, Father.
Tokea kwangu Baba.
Listen carefully.
Sikiliza kwa makini.
We read the book of Genesis chapter 26.
Tumesoma kitabu cha Mwanzo mstari wa 26 sura ya kwanza,
Chapter 26, verse 1
sura ya 26 mstari wa kwanza
up to verse 5, I believe.
mpaka mstari wa 5 nadhani.
I told you there was famine, which was dangerous.
Niliwaambia kulikuwa kuna ukame ambao ulikuwa ni hatari.
There was a terrible famine.
Kulikuwa kuna ukame wa hatari.
There was no hope of life.
Hakukuwa na tumaini la maisha.
People began to flee,
Watu walianza kuondoka kwenda kwenye miji mingine.
to go into other cities. Am I talking to somebody here?
Naongea na mtu hapa.
And God appeared
Na Mungu akatokea kwa Isaka.
to Isaac. God appeared. Mwambie mwenzako, Mungu akamwonekania Isaka. Mungu akamwonekania Isaka. Is that true?
Ni kweli imeandikwa hivyo?
Is it written there? Am I correct?
Nipo sahihi?
People don't have Bibles. Is it correct?
Ni sahihi.
Those who have Bible.
Wale ambao wana Biblia,
Eti imeandikwa. So you think it is our own words.
kwa nafikiri ni maneno yetu.
We are reading our own Bible.
Mstari wa pili.
Is it correct?
Ni sahihi.
Wewe wale wa Biblia wewe leo.
Mwanzo sura 26 mstari wa pili. Bwana akamtokea.
Ni sahihi imeandikwa hivyo?
Ndiyo, ni sahihi.
Kulikuwa kuna njaa kweli?
Ndiyo.
Na Mungu akaonekana kweli?
Ndiyo.
Wini haujui? Is it correct?
Ni sahihi.
Eh? Mimi sikuuliza kwa kunong'ona, is it correct? Anasemaje eti? Aya, mwingine mwenye Biblia. Eti amesemaje? Kila mtu aseme. It is correct.
Ni sahihi.
Praise God, hallelujah.
Bwana asifiwe.
So in the midst of your problem,
Kwa hiyo katika tatizo lako,
at the center of your trouble,
pale katikati wa matatizo yako,
kwenye kitovu cha matatizo yako, inside the belly of fish,
ndani ya tumbo la samaki,
God can hear you.
Mungu anaweza kukusikia.
God can appear to you.
Mungu anaweza kukutokea
At the center
kwenye kitovu cha tatizo lako, cha hofu yako, cha matatizo yako, cha kuteseka.
of your problem, of your fear, of your trouble, of your struggles, I am telling you, God can appear in the midst of war.
Ninakuambia Mungu anaweza kutokea wakati wa katikati ya vita.
God can appear to you.
Mungu anaweza kukutokea.
God can appear to you.
Mungu anaweza kukutokea.
He can still do something.
Anaweza kufanya kitu bado.
Don't lose hope.
Usipoteze tumaini.
Don't lose hope.
Usipoteze tumaini.
Don't lose hope.
Usipoteze tumaini.
For he is with you.
Kwa sababu yuko pamoja na wewe.
For he is with you.
Kwa sababu yuko na wewe.
For he is with you.
Yuko na wewe.
He will not forsake you.
Hata kuacha, hata kupungukia.
He will not forsake you. Am I communicating?
Naongea na mtu.
Somebody read the book of Exodus chapter 5 verse 2.
Mtu asome kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa 2. Farao akasema, Bwana ni hata niisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao.
What did he say?
Amesemaje? Farao akasema, Bwana ni nani hata niisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao?
Hey, that sentence afterwards.
Sentensi inayofuata, mimi simjui Bwana wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao.
Anasema mimi simjui Bwana wala sitowapa ruhusa waende. Am I communicating?
Naongea na mtu.
God will arise.
Mungu atainuka.
God will arise.
Mungu atainuka
And he will cause that Pharaoh to bow.
na atamsababisha huyo Farao asujudu.
He will cause that mountain to fall.
Atasababisha mlima uanguke.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu hapa.
Your problem will vanish.
Tatizo lako litakimbia.
When God arises, Pharaoh can never be arrogant again.
Mungu atakapoinuka, Farao hawezi akawa na kiburi tena.
The Egyptians will disappear.
Wamisri watakimbia, watamezwa na bahari.
They will be swallowed by the sea. Am I talking to somebody? If God shall arise upon your problem, your problem will disappear.
Naongea na mtu hapa. Mungu atainuka kwenye tatizo lako, tatizo lako litakimbia.
If God arises upon your sickness, your sickness disappears.
Akiinuka kwenye ugonjwa wako, ugonjwa wako unakimbia.
Whatsoever that is hard with you, it will be easy.
Ambacho ni kigumu kwako kitakuwa rahisi, ambacho hakiwezekani kwako kitawezekana.
Whatsoever that is impossible with you, it shall be possible. Am I communicating?
Naongea na mtu.
Let there be plagues.
Acha kuwe na majanga,
We will be alive.
tutaishi bado, tutakuwa hatutingishwi.
We will be unshaken. Let there be blasting of bombs.
Acha kuwe na mlipuko wa mabomu,
Let there be bullets. We'll still be standing.
bado tutakuwa tunaisimama.
Will not bow to Pharaoh.
Hatutamsujudia Farao.
We will call upon our God,
Tutamuita Mungu wetu
who has promised us to be with us forever.
ambaye ametuahidi kuwa pamoja nasi milele.
I know my God.
Ninamjua Mungu wangu, jina lake ni Yehova.
His name is Jehovah. He is very powerful, very mighty indeed.
Ana nguvu sana, ni mkuu sana, hakika
Very mighty indeed.
ni mkuu sana,
Very mighty indeed.
ni mkuu sana.
They cannot stop him.
Hawawezi kumzuia.
My God is unstoppable.
Wangu hazuiliki.
You cannot threaten my God and live.
Hauwezi ukamtishia Mungu wangu.
You cannot threaten my God and live.
Tishia Mungu wangu alafu ukaishi.
Very powerful.
Kwa sababu ana nguvu sana.
The Bible tells us
Biblia inatuambia
it's a terrible thing.
ni kitu kibaya sana.
It's a very scary thing, scariest thing to people.
Ni kitu cha kutisha sana.
Something you should fear,
Kitu ambacho inabidi uogope
to be
kuwa
under the punishment of God, under the hand, to fall under the hand of God.
chini ya mkono wa Bwana, kuanguka mkononi mwa Bwana,
To fall under the hand of God. To fall under the wrath of God.
kuanguka kwenye.
Biblia yangu Bwana ananiambia kwamba ni jambo la kutisha kuanguka kwenye mkono wa Bwana, yaani kuangukia ghadhabu ya Mungu. Mtu anaposema ninakukabidhi kwa Mungu wangu, Mungu anasema ni jambo la kutisha sana. It is not scary ukichukua kisu ukamshughulikia yule mtu, haitishi. Haitishi pale unapoenda kumroga mtu, unaenda unafanya kitu fulani kibaya. Jambo la kutisha pale unaposema ninamwachia Bwana wangu, kwa sababu Mungu anaweza kumpindua pindua. Do you know how a fish behaves when you put it ukiweka kwenye nini? Mafuta yanayochemka.
Unajua samaki anafanya nini unapomtia kwenye mafuta ya moto?
Eh? Samaki mbichi anakuwaje? Anaunguaje? Kistaarabu? Eh? Taratibu taratibu kama mwindi. How?
Anaunguaje?
Eh?
Inakuwaje?
Anapasua pasua. Anaungua vibaya sana, si ndio? Sasa it is scarier than that.
Kwa hiyo inatisha zaidi ya hivyo.
Kuangukia mkono wa Mungu. Pale Mungu anapoinuka kushindana na wewe. Mungu alitaka Waisraeli washindwe kabisa. Wafike stage wameshindwa. Miujiza ile ya kuweka fimbo kwa nyoka ikashindwa kufanya kazi. Miujiza ya pili labda mpaka vile ilishindikana. Wakafanya miujiza mingine ikamtisha kidogo Farao, akawaacha wakaenda, ila akawafuata tena akabadilisha mawazo. Akasema mimi nawaweza na Mungu kao. Akasemaje? Nawafuata nyuma. Waliposhindwa kabisa wanaangalia hatuna mitumbwi, hatuwezi kupigana nao. What can we do?
Tutafanyaje?
Waliposhindwa completely, ndipo Bwana akasema mkauone, nendeni, simameni imara, muendelee mbele. Unasikia vizuri? Mkauone wokovu wa Bwana. Anasema kwa maana Wamisri hao mnaowaona leo hamtawaona tena. Am I talking to somebody? Pale watu wanapokuwa wameshindwa, wanapomlilia Mungu, taifa linapokuwa limeshindwa, wanamlilia Mungu kama Israeli, wanalia, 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 wanalia. If God arise,
Mungu anapoinuka,
the Egyptians will no longer be there.
Wamisri hawatakuwepo tena.
The only reason that you can see Egyptians is because God has not risen yet.
Sababu pekee unaweza kuwaona Wamisri ni kwa sababu Mungu hajainuka bado.
If he arises
Akiinuka
and get himself involved
na akijihusisha
in punishing your enemies,
kuwaadhibu adui zako, adui zako
your enemies will be consumed by fire.
watamezwa na moto,
Because our God is a consuming fire.
kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu hapa.
This service is prophetic.
Ibada hii ni ya kinabii.
If you can sense in the spirit,
Kama unaweza kusikia rohoni
this is a prophetic word.
ili neno la kinabii.
When God arises, the Egyptians will no longer be in power,
Mungu anapoinuka, Wamisri hawatakuwa na nguvu tena,
will no longer hold us captives.
hawatatushikilia tena utumwani, lakini ni mpaka watu washindwe.
But it is until the people fail. Am I talking to somebody?
Naongea na mtu,
Am I talking to somebody?
naongea na mtu.
God didn't prepare you to die of sickness.
Mungu hakukuandaa ili ufe kwa magonjwa,
He didn't prepare you to die of COVID, malaria, flu,
hakukuandaa ufe kwa corona na malaria, mafua,
any kind of sickness.
kila aina ya ugonjwa.
He prepared you a table.
Amekuandalia meza.
Amekuacha uishi ili mradi akuandalie meza machoni pa watesi wako. Tunasikilizana vizuri? Amekuacha wewe ili mradi akuandalie nini? Meza machoni pa adui zako, ili waseme kwamba hakika Bwana yuko pamoja na huyu mtu. God is with this person.
Mungu yuko na huyu mtu.
Be encouraged.
Na kutia moyo,
Don't forget, God is with you.
usisahau Mungu yuko pamoja na wewe.
God is with you.
Mungu yuko pamoja na wewe.
All of you stand up.
Wote simameni.
You are listening to me?
Popote ulipo unaponisikiliza,
Listen by faith and stand upon your feet.
sikiliza kwa imani na usimame kwa miguu yako.
If you're listening online,
Kama unasikiliza mtandaoni, inua mkono wako mmoja.
lift one hand. But if you're here in the church, lift your both hands.
Lakini kama upo kanisani, inua mikono yako yote miwili.
Place them upon your head.
Iweke juu ya kichwa chako.
Sema Yesu. Yesu wangu. Niokoe. Yesu wangu. Nisaidie. E Baba, niweke huru. E Baba, niweke huru. Yesu. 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 Nakuhitaji. Uniweke huru. Ninakuhitaji. Unisaidie. Uniepushe na magonjwa. Niondoe kwenye vifungo. Kila vifungo vya chuma, kila vifungo vya shaba, kila gereza, kila shimo na kaburi, kila irizi, iniachie kwa jina la Yesu. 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 E Baba, nitoe kwenye laana, nitoe kwenye dhiki, nitoe kwenye umaskini, nitoe kwenye njaa, nitoe kwenye maumivu, nitoe kwenye mateso, nitoe kwenye kushindwa, nitoe kwenye kushindwa. Tamka kwa kumaanisha, nitoe kwenye kushindwa. Nimechoka kufeli. E Baba, onekana kwangu, ukaniokoe, ukaniokoe dhidi ya mwovu, dhidi ya kila ibilisi, dhidi ya kila roho chafu inayozuia hatua zangu. E Baba, e Baba, nitoe kwenye giza, nitoe kwenye giza. Continue to pray, continue to pray.
Endelea kuomba,
Endelea kumsihi Bwana akutoe kwenye kila aina ya kifungo. E Mungu, nitoe kwenye kila kifungo, kifungo cha magonjwa, vifungo vya madhabahu za giza, laana za ukoo, laana za maeneo, majini na wachawi, waniachie kwa jina la Yesu. Pray, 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 pray. Continue to pray, continue to pray. Mungu wako sio kiziwi hata asikusikie. Omba, omba. Omba. He will answer you. Rabo sharabasatibra. Yebarabasatibra lipromande. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila visiki kwenye maisha yangu Bwana vikang'olewe. Vikang'olewe kwa jina la Yesu. Kila viunzi, kila vikwazo vilivyowekwa katika njia yangu vikachomoke. Kila vikwazo, kila magugu yaliyopandwa kwenye shamba langu vikang'olewe kwa jina la Yesu. Popote ibilisi alipoweka mawakala wake, wakashike moto popote walipo. Popote pale ibilisi alipoweka ukwamo, pakaachiliwe sasa. Nikawe huru kuanzia sasa. Pasiwe tena na ukwamo, pasiwe tena na kukwama, pasiwe tena na kushindwa, pasiwe tena na maumivu, pasiwe tena na uchawi kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Amen.
katika jina la Yesu.
Put your hands upon your head.
Weka mikono yako juu ya kichwa chako.
If you're online, put one of your hands upon your head.
Kama upo mtandaoni, weka mkono mmoja juu ya kichwa chako
And make sure you're somewhere safe.
na hakikisha uko mahali salama.
Close your eyes wherever you are.
Funga macho yako popote ulipo.
Close your eyes wherever you are.
Funga macho yako popote ulipo.
I command
Ninaamuru
every shrine, every coven,
kila agano,
kila kilinge cha wachawi, kila madhabahu ya wachawi inayosimama kinyume nawe, kila vijiwe vya wanaokusemea husuda, wanaokusimanga na kukuchafua kila siku, ninatamka hukumu juu yao. Ninatamka hukumu juu yao. I send fire upon their altars. I send fire upon their altars. I send fire upon their covenant. I send fire upon their altars. In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus,
Kwa jina la Yesu.
I command that altar causing your suffering, causing your suffering.
Ninaamuru hiyo madhabahu ambayo inasababisha matatizo yako, inayosababisha matatizo.
I command that altar, let my people go.
Ninaiamuru hiyo madhabahu, acha watu wangu waende, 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 acha watu wangu waende.
Let my people go. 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 You altar, you demons, you evil spirits, you unclean spirits, I command you, I call you by your name.
Wewe madhabahu, wewe mapepo, wewe roho chafu, wewe roho chafu, ninaamuru, ninakuita kwa majina yenu, popote mlipo, hamwezi kujificha.
Anywhere you are, you can no longer hide. I command you in the mighty name of Jesus.
Ninaamuru kwa jina la Yesu, tokeni, acha watu hao waende, waweke huru.
Come out. Let these people go. Free them. You chains, you chains, you fetters of iron, be broken.
Nyinyi minyororo, nyinyi minyororo, nyinyi mabaka chuma, vunjika, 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 vunjika.
Be broken. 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 Every chain, every chain, every curse, every unclean spirit, you have to come out.
Kila mnyororo, kila mnyororo, kila laana, kila roho chafu inabidi utoke, inabidi utoke kwa moto, kwa moto, kwa moto.
You have to come out by fire, by fire, by fire. There is no failure.
Hakuna kushindwa, hakuna kushindwa tena.
There is no failure again. Your history must be rewritten.
Historia yako lazima ibadilishwe.
If you're a child of God, your history must be rewritten.
Wewe ni mwana wa Mungu, historia yako inaandikwa upya.
I command that thing blocking your glory, blocking your glory, blocking your glory, blocking your progress.
Ninaamuru hicho kitu kinachozuia utukufu wako, kinachozuia utukufu wako, kinachozuia utukufu wako, kinachozuia, toka kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu.
Out right now, by fire of the Holy Ghost, by the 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 fire of the Holy Ghost. Right now, right now, right now, right now, right now, right now.
Kuanzia sasa, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, wewe roho chafu, wewe mapepo,
You demonic spirit, you demonic altars, you coven, you are coming out, you are coming out, you are coming out.
toka sasa, unatoka, unatoka,
Haijalishi umeingia kwa njia gani, you are coming out today.
unatoka leo,
Haijalishi umejiconnect kwa namna gani, you are coming out today. You are coming out today.
unatoka leo, unatoka leo, unatoka leo.
You are coming out today. You are coming out today. You serpent, come out.
Wewe nyoka, toka, toka, toka.
Come out. Come out. Come out. Come out. You sickness, wherever you are.
Wewe ugonjwa popote ulipo, wewe nyoka, na
You snake, I'm talking to you. You serpent, I'm talking to you. You trouble, I'm talking to you.
nazungumza na wewe, nazungumza na nazungumza na wewe.
You storm, I'm talking to you. You sickness, I command you by the Spirit of the living God, come out, come out, come out, come out.
Wewe ugonjwa, ninakuamuru kwa Roho Mtakatifu, toka, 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 toka.
You must obey. You must obey.
Lazima utii, lazima utii, lazima utii.
You must obey. You must obey. Out right now. Out right now.
Toka sasa, toka sasa.
Out right now. Out right now. Out right now. Hey, out. Out right now. Out right now. Out right now. Out right now. Magonjwa kurithi hatakupata kwa jina la Yesu. Enyi nyoka na vijoka, enyi nyoka na maroho wachafu, mnawachia hao watu waende. You must let these people go. I can see you. I command you right now.
Ninakuona, ninakuamuru sasa hivi, ninakuamuru sasa hivi, ninakuona, ninakuona sasa.
I command you right now. I can see you. I can see you. I command you right now. You come out.
Toke, toka, toka, toka,
You come out. Fly out of here. Fly out of here. Fly out of here. Fly out of here.
paka, toka.
Free out of here. Free out of here. Run away from here. You are coming out. You demonic entities.
Unaondoka
Anywhere you are, I command you.
popote ulipo, ninakuamuru, ninakuamuru kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, unatoka,
I command you by the Spirit of the living God. In the name of Jesus, you are coming out. You are coming out. You are coming out.
unatoka, unatoka,
You are coming out. You are coming out. You are coming out.
toka,
You are coming out. You are coming out.
unatoka.
Remo Satavra Libra Anes. Yes, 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 yes. He must leave you.
Lazima kuachie
You. That demon. You demon.
wewe pepo.
From today, I separate you from her.
Kuanzia leo ninakutenga naye,
You will no longer be close.
hautakaa karibu naye tena.
You have no right to be close to her.
Hauna mamlaka, hauna kibali cha kuwa karibu na yeye.
Today I make a command.
Leo ninatoa amri, leo ninatoa tamko, toka kwake, toka kwake, toka kwake.
I make a decree. Out of here. Out of her. Out of her. Out of her. Rebro Spirit that is causing you pain,
Roho inayoleta maumivu
it has to let you go.
inabidi ikuachie.
It has to let you go.
Inakuachia.
You must be free.
Lazima uwe huru.
You must be free.
Huru.
You must be free.
Lazima uwe huru.
You must be free.
Lazima uwe huru.
You must be free.
Lazima uwe huru.
There is somebody,
Kuna mtu
whenever you are alone,
kuwa mwenyewe
you feel there is somebody on your right.
unahisi kuna mtu mkono wako wa kulia.
You dream a lot that you have a child,
Unaota sana una mtoto lakini hauna mtoto.
but you don't have a child. And you see yourself with a man,
Jiona mwenyewe ukiwa na mwanamume, kwa sababu kuna mwanaume mzee akiwa anakutokea.
because there is a man, an old man, appearing to you. I am here to announce your freedom.
Nipo hapa kutangaza uhuru wako.
I speak separation from the spiritual husband.
Ninatangaza kutengwa kutoka kwenye mume wa kiroho.
Hey, that demon must set you loose.
Huyo pepo lazima akuachie.
He must set you loose.
Lazima akuachie.
Loose him.
Mwachie.
Loose her.
Mwachie.
Loose her.
Mwachie.
Loose her.
Mwachie.
Loose her.
Mwachie.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Enyi majini mahaba, wachieni watu hawa. Majini ya kila namna, achia watu hawa. Achia watu hawa. Achia watu hawa. Unazuia wengine wasiolewe, wengine wasioe. Unazuia wengine wasimiliki. Unazuia wengine wasiwe na afya njema. Unazuia wengine wasifaulu, wengine wasifanikiwe. I command you today, you must let them go.
Ninakuamuru leo, lazima uachie.
You must let them go. Wewe unaizuia wasiuze, unaizuia wasiajiriwe, unaizuia hatua zao za mafanikio. I command you now,
Ninakuamuru sasa
in the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
My God, my God, my God, my God, my Father, my Father, will set these people free now.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Baba yangu, Baba yangu, atawaweka watu hawa huru sasa.
He's setting these people free right now.
Anaweka watu hawa huru sasa.
I can promise you, Satan, these people must be free.
Ninakuahidi shetani, hawa watu lazima wawe huru.
This person listening to me must be set free.
Huyu mtu anayenisikiliza lazima awekwe huru.
I can promise you that by the grace of God and by the Spirit of the living God, I make a decree
Ninakuamuru, ninakuahidi kwa neema ya Mungu, kwa Roho wa Mungu anayeishi, ninatamka
that no darkness,
kwamba
no darkness will remain standing, will remain standing.
hakuna giza litakayoweza kusimama, litabaki likisimama.
Now, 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 now I can see the angel with swords.
Sasa naona malaika na upanga.
I can see the angels with swords.
Naona malaika wakiwa na upanga sasa hivi, wakiwa wanataka kupambana na huyo pepo, kupambana na wewe mwanamke au mwanamume, kuweza kupambana na madhabahu.
Right now, ready to battle that demon, ready to battle that strong man or strong woman, ready to battle that altar. You altar, you altar, you altar of darkness, you altar of darkness, woe unto you, woe unto you, woe unto you.
Wewe madhabahu, wewe madhabahu, wewe madhabahu ya giza, wewe madhabahu ya giza, ole wako, ole wako, ole wako.
The angels of God are here.
Malaika wa Bwana wako hapa, wanatembea kila mahali, wanatembea kila mahali.
They are moving everywhere. They are moving everywhere. You, Satan, you cannot stand.
Wewe pepo huwezi kusimama, Ibilisi huwezi kusimama sasa, hauwezi kusimama sasa, huwezi kusimama, huwezi kusimama sasa.
You cannot stand right now. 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 Judgment has come. The sword of God has come.
Imekuja, upanga wa Bwana umekuja, malaika wamekuja, nguvu ya Mungu iko hapa, nguvu ya Mungu iko hapa, Mungu iko hapa.
The angels have come. The power of God is here. The power of God is here. The power of God is here. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 14.
Now you go down.
Sasa nenda chini, nenda chini.
Now you go down. You Satan, you problem, you witches, I command you, you have to go down right now.
Wewe pepo, wewe ibilisi, wewe nyie wachawi, waamuru, lazima sasa, uende chini sasa, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu.
You have to go down right now. By the fire of the Holy Ghost. By the fire of the Holy Ghost. Any altar plotting evil against men of God,
Kila madhabahu inayopanga uovu juu ya watu wa Mungu,
plotting evil against children of God, plotting evil against members of Salvation of God Ministry.
inayopanga ubaya juu ya watoto wa Mungu, inayopanga ubaya juu ya huduma ya Salvation of God.
You altars, you altars, I destroy you in the mighty name of Jesus.
Wewe madhabahu, ninyi madhabahu, ninawaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. From today, no more failure.
Kuanzia leo hakuna kushindwa tena, hakuna kushindwa tena, hakuna maumivu tena, hakuna kutokuzaa tena, hakuna kutokuzaa tena,
No more failure. No more pain. No more barrenness. No more barrenness. No more conflicts in the marriage.
hakuna ugomvi tena kwenye ndoa.
I make a decree by the Spirit of the living God.
Ninatamka Roho ya Mtakatifu, kuanzia leo,
From today, we are unstoppable. We are unstoppable.
hatuzuiliki, hatuzuiliki.
No matter what name they have given us,
Haijalishi jina gani wametupa,
no matter how they used to call us, no matter what they can see, now they will see glory.
haijalishi walikuwa wanatuitaje, haijalishi nini wanaona, sasa wataona utukufu.
Begin to see the light of God.
Anza kuona nuru ya Bwana.
Those altars,
Hayo madhabahu
those enemies of ours, from today, begin to see the glory of God shining upon our lives.
au maadui, kuanzia leo anza kuona utukufu ukiwa unawaka juu yetu.
Begin to see us lifted. Begin to see us lifted.
Anza kutuona tukiinuliwa
In the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. I can see some people getting healed.
Naona watu wakipona,
I can see people getting jobs.
naona watu wakiwa wanapata kazi, na kuona ukipata kazi, na kuona ukipona, na kuona ukiwa tajiri,
I can see you getting a job. I can see you getting healed. I can see you getting rich. I can see you being happy.
ukiwa na furaha, na kuona, naona ndoa yako, naona watoto wako, naona nyumba yako, naona vitu vyako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I can see your marriage. I can see your children. I can see your house. I can see your possessing. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I can see your family dwelling in peace.
Ninaona familia yako katika amani, naona familia yako ikifanikiwa, naona familia yako ikifanikiwa, naona ukiwa na furaha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I can see your family prospering. I can see your family prospering. I can see you having joy. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rabashadabasita. Lift up your hands.
Inua mikono yako,
Say, my Father, my Father.
sema baba yangu, baba yangu,
Say, my Father, my Father.
sema baba yangu, baba yangu.
Again.
Tena
Loud.
kwa nguvu,
Say as you mean it.
ukiwa unamaanisha.
Baba yangu, baba yangu, ninanyenyekea kwako. Wewe mwenye nguvu, wewe mwenye uweza, nisiaibike. Ninanyenyekea kwako, maana kwako kuna amani, kwako kuna ushindi, kwako kuna furaha. Bwana, wewe waweza kubadilisha historia yangu. Wewe unaweza kubadilisha mustakabali wa kesho yangu. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu unitetee, unionekanie kwa jina la Yesu. Amen. Clap your hands for Jesus, somebody.
Yesu makofi.